Tukio hilo limetokea majira ya saa 5 usiku wa Desemba 28 mwaka jana katika mtaa wa Mtakuja, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita, ambapo mwanamke huyo alifanya kitendo hicho baada ya kumtuhumu mwanafunzi huyo kuiba shilingi 500, kitendo kilichomfanya kutoa adhabu kali iliyomwachia maumivu makali yaliyotokana na majeraha ya kuunguzwa kwa moto. Na hapa mtoto huyo anaelezea pamoja na kaka yake.
Mimi niliiba ndani 500 kwa nicho kifaa, ndo mama akanichoma. Alikuwa anaingiza nandi kisu kwenye moto ndo ananichoma. Kamaliza akanifungulia. Alikuwa amenifunga kamba mikono na miguu, mikono na miguu. Alipomaliza kunichoma ndo akanifungulia. Sikumwambia mtu yoyote, sikumwambia mtu. Niliamka tu asubuhi, wao wakaniita, ndo akaanza kuniambia eti uende kituoni ukaripoti. Mama alikuwa anafuatilia bata, sijui akaja Ticha Modo akaniona akanipuuzia, nikaingia ndani, wakaja kuniita wakati wanaenda sungusungu, na mimi ndo akanipeleka.
Kwa majina naitwa Salumu Abu Hussein, nikawa naishi mtaa Mtakuja hapa Katoro. Mimi kipindi mdogo wangu anapigwa nilikuwepo, ila sikuwa kwamba nilikuwa nasikia, nilikuwa nimelala, ila mimi sikutegemea kwamba mama atampa adhabu ya hivyo. Aliuliza kwanza mara ya kwanza nani aliyoiba hela. Mdogo wangu alikuwa tumekaa naye akaniambia, akasema ni mimi mama. Mama akasema kwa nini wewe unakuwa unaiba hela sana? Mdogo wangu akasema hivi, mama mimi ndo niliochukua. Mimi baada ya hapo nikaingia humo ndani nikakaa. Mama sasa akampa adhabu. Sasa mimi adhabu aliyokuwa anampa sikutegemea kwamba inaweza ikafikia hapo au kwamba anaweza akaumia sana zaidi ya hapo. Mimi baada ya hapo nikafanya hivi, baada ya usiku nikaamka nikakuta mdogo wangu amepigwa. Ila baada pale ya kumfanya kwenye mkononi sasa alivyomfanya vile, mimi pale kuwa anageuka geuka anajitetea, ndo mdomo pale akapitishapo kisu sasa. Ila na yeye yani hakutegemea. Yaani pale kuwa anamshika pale anamuuza kwenye mikono, kwenye mdomo akajikuta na yeye kisu kimeshababu hapo. Baada ya hapo sasa ndo mama kesho yake asubuhi akaamka, majirani wakamfuata akamwambia mbona mtoto umemfanya hivyo? Majirani wakamwambia hivi, mimi nitamtafutia dawa. Saa zingine majirani wakawa wanamwambia, akamwambia mimi nitamtafutia dawa. Sasa baada ya hapo sijui ni majirani, sijui ni serikali ya mtaa ikaja hapa nyumbani ikamshika mpeleka sungusungu, ndo baada akaja kumuhoji. Mama ndo akapelekwa kituoni. Baada ya kupeleka kituoni ndo mimi nikakaa nikafikiria, ila nikiangalia mama alikosea pale kwenye mdomo, ila mdogo wangu sema kwamba hiyo tabia ya kuiba alikuwa nayo. Sono kwamba eti kwamba mama hatupenda, anatupenda sana tena sana na tuhangaikia sana. Kweli mama sina cha kufanya, yani cha kufanya ni kumuomba msamaha, naye atuombe msamaha kwa sababu alimkosea mdogo.
Baba mzazi wa mtoto huyo amedai hakuwepo wakati kitendo hicho kikitokea kutokana na kujihusisha na kazi za uchimbaji wa madini na taarifa alizipata kutoka kwa majirani, huku mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja Peter Malwa akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kwa jina naitwa Abu Hussein, ni mkazi wa Mtakuja. Mimi nilipewa taarifa na balozi wangu, nilikuwa sipo kwa kwenye shughuli zangu. Baada ya kunipa taarifa nikazipokea, baadaye nikatulia. Nilijaribu kutafuta familia yangu lakini hawakuwa hewani. Siku ya pili nilikuwa nadhani kama siku ya Jumamosi, sijui ilikuwa tarehe ngapi ile. Baadaye ndo nikapokea taarifa tena kwa balozi kuwa nani mwenzangu amepelekwa kituoni kwa kosa lile lile alivyomjeruhi yule mtoto, alivyompiga. Sasa nikawa nimefanya mazungumzo na majirani ambao walikuwa karibu, nikaulizia, akasema ndio. Ikabidi nipange safari nikaja. Nimemkuta mwanamke yuko kituoni, yumo ndani siku mbili. Basi nilichokifanya nimemwangalia mtoto, endelea kumpa huduma. Nimemaliza kumpa huduma na mambo kama hayo, nikafanya ili atoke huyo mtu tuweze kujadiliana kwa nje, kwa sababu tayari ni familia yangu. Basi nimekuja familia yake, familia yangu, jana tu ndo tumemaliza haya maswala. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye harakati za kumaliza hii kesi kituoni, hamna kitu kingine. Kosa si unajua nyewe akina mama wenzetu, tatizo dogo linakuwa kubwa. Mtoto nilipokea malalamiko mara moja tu kwamba amedokoa hela mara ya kwanza.
Nikamwambia kaka mchape, amemchapa, akasema arudie, akaisha. Baada ya mwezi mmoja hata hujaisha, ndo akarudi akafanya kosa lile lile.
Kuhusu swala la huyu mtoto aliyochomwa moto kwenye mikono na kwenye mdomo. Kweli Bwana Bahati alinihakikishia kwamba ni kweli yupo, lakini baada ya kupata ukweli huo niliagiza sungusungu, maana jeshi la sungusungu wakafuatilia mahali pale, na kweli wakaenda wakuta yule mtoto ni kweli amechomwa mdomo na mikono yake.
Majirani wa karibu ndio wanaeleza kufichua kitendo hicho cha mtoto kuunguzwa na moto.
Sasa sisi tumeshuhudia hilo tukio, ilikuwa siku ya Jumamosi. Mtoto alizulika siku ya Ijumaa, tukamuita, tukamuuliza, akasema mamake amemuunguza, ameiba 500. Sasa akasema mamake amemzuia kuongea, ila hilo tukio mimi likaniuma. Nikajaribu kumuuliza, mamake akaja kuwauliza wadogo watoto, akaanza kuwatukana. Sasa siku ya Jumapili ndo alikuwa ameibiwa bata, kama amemuita kamanda. Kamanda akawa amezungumza hapa kuhusu hiyo bata, akamuuliza kuhusu huyo mtoto sasa.